Mimi sio mwanamuziki tu wa vocal. Yeah. Sio mwanamuziki wa hivyo. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila mziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Unamletea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata vibe. Sasa kutoka kwangu, ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao tuambie Diamond kwenye sekta kuandika yuko vipi. Sipendagi kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu sometimes ukiona mtu anaongea anaweza katia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na mziki, kila mziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaaga wanajidanganya, unajua Diamond yani huyu amefoka sana kwenye biashara ndio maana. Mimi sifanikiwi kwa sababu biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia biti ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, manake nimetumia IQ kubwa sana. Bonge fika ongeza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, nikifika pale na kusalimia tu how are you, kunjani. Kwa hiyo ukiona unaona kama ni chepesi, sio chepesi kile. Talent. Ukiona nikifika kwenye show nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba ule unajua mfanya biashara, sio biashara, mimi na talent. Kwa hiyo ninaweza kuandika mziki wowote na nikacheza nao mziki wowote na nikatengeneza hit. Na ndio miongoni. Yani hiyo ndio kwanza, hiyo ndio silaha yangu kuu kwenye maisha yangu ya mziki. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe tu. Ndivyo unacheza utafanya. Yani hizo ni madagaje ya kutengeneza ukubwa wa fedha. Lakini silaha yangu kubwa ni kuandika nyimbo. Naweza kuandika nyimbo ya heartbroken, sio nyimbo ya mapenzi, nyimbo yoyote. Yani ndio silaha yangu kubwa. Kwa sasa ilivyo, nilikuwa naweka vitu vile hapo clear vitatu. Cha kwanza, wasijidanganye kwamba mimi nafanya vizuri kwa sababu eti nawekeza kwenye biashara. Kila mtu anawekeza, ila mimi talent yangu na IQ yangu sio ndogo kwenye muziki, ni kubwa sana. Weka sikiza nyimbo za kila nyimbo unayoiona. Hata ukiona nimeandika kama makuzi, sio makuzi yale. Unashangaa tu nyimbo watu wanacheza wazungu, wanafanya nini, shu labda wana eti shu shuku shuku. Zile techniques ambazo unatakiwa una talent ujue unaandika nini.